Binti aliyefanya mapenzi na mchawi usiku wa manane. Hadithi hii inamhusu Amina, msichana mrembo wa kijijini mwenye ndoto za maisha mazuri. Alilelewa kwenye familia ya kawaida lakini alitamani maisha ya kifahari. Katika harakati zake za kusaka mapenzi na mtu tajiri, alijikuta akikutana na mtu wa ajabu ambaye hakujua kuwa ni mchawi. Mwanzo, Amina alikuwa na ndoto za kuolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi. Alipokuwa akitembea sokoni, alikutana na kijana mtanashati aliyejitambulisha kwa jina Karim. Karim alikuwa na haiba ya kuvutia, maneno matamu na mavazi ya kifahari. Alimweleza Amina kuwa anaishi mjini na ana biashara kubwa. Usiku mmoja, Amina alipokea ujumbe kutoka kwa Karim akimwomba wakutane usiku wa manane katika sehemu ya siri msituni. Amina, akiwa amepumbazwa na mapenzi na tamaa ya maisha mazuri, alikubali bila kusita. Alipofika eneo la miadi, alikuta Karim amesimama chini ya mti mkubwa. Alikuwa amevaa mavazi meusi na macho yake yalikuwa yakimetameta gizani. Bila kusita, alimvuta Amina karibu na kumbusu kwa shauku. Walifanya mapenzi chini ya anga lenye mwezi mkali, lakini Amina hakujua kuwa alikuwa akifanya mapenzi na mchawi aliyehamasisha nguvu za giza kwa kutumia mwili wake. Mara baada ya kumaliza, Amina alianza kuhisi mabadiliko mwilini mwake. Ngozi yake ilianza kuwa na madoa meusi, macho yake yalibadilika rangi, na alianza kusikia sauti zisizoeleweka kichwani mwake. Karim alitabasamu na kumwambia kwa sauti ya ajabu, "Sasa umeunganishwa nami milele. Mwili wako ni kafara kwa mizimu yangu." Amina alipiga kelele, lakini msitu wote ulionekana kuwa kimya. Alianguka chini na kuzimia. Mwisho, alipoamka asubuhi, alijikuta amelala kwenye kitanda chake, lakini kila kitu kilikuwa kimebadilika. Kila usiku wa manane alihisi mwili wake ukivutwa na nguvu isiyoonekana na kujikuta anafanya mapenzi na Karim bila hiari yake. Alipojaribu kumwambia mtu yeyote, hakuna aliyemwamini. Mwili wake ulianza kudhoofika, nywele zake zilianza kunyonyoka na uso wake ulianza kuzeeka kwa kasi. Ndipo akagundua kuwa alikuwa ameuza roho yake bila kujua. Je, Amina ataweza kujinasua? Au atakuwa mke wa mchawi milele?